Mchungaji, habari yako?
Salama kaka, habari za siku?
Salama, shikamoo.
Marhaba, habari za siku bwana.
Mimi niko vizuri kabisa, uko vizuri?
Niko vizuri, Mungu anasaidia, anatulinda sisi waja wake. Mungu hana hiana na sisi, ili sisi ndo tuna hiana na Mungu.
Sisi ndo tunaiana na Mungu.
Sisi ndo tuna hiana na Mungu, lakini yeye anamjalia kila mtu kutokana na makarama yake alivyompa.
Sasa tushukuru kwa yote kwa kukutana siku ya leo. Mchungaji, turudi kwenye michezo sasa. Young Africans amepoteza mchezo wake kule Mbeya kwa kukosa alama zote tatu, kupata alama moja tu ya kugawana na Mbeya City kutoa draw. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya jana wamepata ushindi wa goli 3. Mechi ya pili mfululizo wakipata ushindi mzuri na wakijihakikishia kwenda kusimama juu ya kilele cha ligi. Wao mchezo huo tu wameshaanza kusikika wakitangaza ubingwa.
Sasa hiyo ni mtazamo wa kila mmoja, na nikurekebishe bwana mdogo, hajapoteza, ametoka suruhu, kwa maana wamegawana pointi moja moja. Kupoteza ni kukosa kabisa.
Kwa Young Africans ni sawa na kupoteza.
Basi sawa, tunashukuru kwa sababu mnatupa ukubwa huo na sisi tunaupokea, lakini matokeo ya mpira yako matatu: kuna kusuruhu, kuna kupoteza na kuna kushinda. Sisi tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata hicho alichokuwa ametupangia, kwa sababu hizi timu huwezi kuwa na timu ya kushinda tu, lazima uguse matokeo yote matatu na ili ndo utaweza kujipanga vizuri, kwa sababu ligi ni mzunguko mkubwa. Hata wanaosema kwamba watachukua ubingwa kwa mechi hizi mbili, huwezi kujua kesho itakuwaje, wanaweza wakafungwa. Unapoenda na mentality hiyo, ndo huwa yanatokea mambo ya kumtukana kiongozi wako, kumtukana kocha, kutukana wachezaji, kwa sababu ile hali ya kufungwa wewe hujaiweka katika mtiririko wa michezo. Kwa hiyo sisi timu zetu tuzishabikie tukiwa tunajua kwamba zinaenda kupata matokeo yote matatu, ila kujipanga kwetu ndo kunaweza kutusababishia tukapata ushindi wa kila mara, kwa sababu unaoenda kucheza nao wamejipanga, nao wameingia kwenye mashindano haya kutafuta ushindi. Hakuna aliyeingia kwenye ligi hii yeye mategemeo yake ni kufungwa tu. Hakuna timu ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi tunavyoenda kupambana, Mungu anachotujalia, tunamshukuru Mungu, tunashukuru wachezaji wetu na tunashukuru uongozi wetu, na sisi wenyewe tulienda mpirani tunajishukuru kwa sababu ya kile tulichokipata.
Kwa kile ambacho wapinzani wako wa karibu sana wekundu wa Msimbazi wamekionyesha siku ya jana kwenu mashabiki wa Young Africans na wadau wa michezo, akiwapi uoga katika msimu wa 25 26?
Hakuna timu sisi ambayo inatupa uoga. Kama ingekuwa ni kutupa uoga, tusingechukua yote mara nne. Kwa sababu sisi tuliwahi kufungwa mechi mbili mfululizo, wao wakiwa hawajapoteza hata moja. Lakini hatukuhofia, sisi tukaingia kwenye mipango yetu, tukaingia kwenye plani zetu, tukaendelea kutekeleza ambao tunayapanga sisi na tukafanikiwa. Nani alichukua kombe? Na ni kwa tofauti ya pointi ngapi? Kwa hiyo kama sisi tungehofia yale matokeo ya kupoteza mara mbili, tungeendelea kunyong'onyea, tungeendelea kufungwa zaidi. Lakini baada ya kupoteza mechi mbili zile, tukajipanga, tukakubali matokeo yaliyopita, hatuyahesabu tena, tukaingia imara ili kutafuta ushindi ili uweze kutusogeza mbele na hatimaye tumechukua kombe. Kwa hiyo Simba kucheza vizuri ni wao, sisi kutetea malengo yetu ni sisi. Kwa hiyo sisi wala hatushindani na mtu, sisi tunashindana na malengo yetu. Malengo yetu sisi ndo tunayoyapigania, sio malengo ya Simba. Yeye ana malengo yake na sisi tuna malengo yetu. Tutaendelea kuyasimamia malengo yetu bila kujua yeye kwake anayasimamiaje. Yeah.
Leo asubuhi Ahmed Ally, msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba Sports, ametuma chapisho mtandaoni akisema kwamba hello bodi ya ligi, hamwezi kutupangia mechi nyingine asubuhi ya leo. Hii ikiwa inaashiria nini kwa kipindi kama hiki ambacho Young Africans ametoa sare kule Mbeya?
Huyu Ahmed Ally mimi simtofautishi sana na kina Koi Mzungu. Na hata washabiki wake wanamjua yule kipaji chake, ana vipaji vingi. Ana kipaji cha kutangaza, ana kipaji cha kuchekesha, ana kipaji cha uongo. Kwa hiyo yale anayoyasema sisi atakalolisema tunaliweka katika engo yake. Akisema la kuchekesha tunasema comedian kaanza. Akiwaongopea tunajua hapa tayari kesha anza kuwapiga. Akisema ya kweli, kwa sababu naye ni mtu, tutasema hapa kawaambia ukweli. Ila yeye anachojitahidi ni kutafuta tu thimpas kwa wale watu ambao wanamsikiliza, kwa taasisi yake ambayo ana hivi ni siku ngapi zimepita toka wamecheza na Yanga?
Si hata mwezi bado. Nani alipigwa?
Simba Sports Club.
Sasa kwa nini sasa mtu aliyepigwa hata mwezi kafanya nini hapa katikati wakati hana kocha mkuu, hana kocha wa kusimamia mazoezi? Huyo Matola wao wenyewe hawamwamini, kila siku anasema hatumtaki Matola. Sasa aombe mechi na Yanga wakati hata kocha hawana. Waombe mechi na Yanga wakati hata uhakika wanayasimamia mazoezi hawamwamini. Hayo ni kutaka kuwafurahisha tu wapenzi wake. Unajua Simba hawana kombe muda mrefu sana. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta faraja ili iweze tu kuwafariji. Sisi Ahmed Ally huwezi kukuta na anatuambia maneno ambayo sijui tumeleta forward mrefu kushinda goli. Sasa kama forward mrefu kushinda goli atafunga nini sasa? Kichwa atapiga, akipiga kichwa umetoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaongopewa. Amewahi kutamka mambo mengi, tumepewa mali na Onana na Eto'o, mali hiyo iko wapi? Hata miezi 6 kumaliza. Tume sijui nini, yani maana wapamba pamba bahari tahamia Morogoro sijui nani, lakini matokeo mwaka mmoja tu wote hawana na hakuna wa kumhoji. Kwa hiyo kama anasema hivyo kwamba tupangwe mechi na Yanga, si kuna FIFA break hapa? Au wachezaji wa taifa wote waende, afu tuweke mziki kama atatufunga. Wasijisahaulishe, wamecheza mechi zaidi ya ngapi hawajapata hata goli moja? Toka Kibu amefunga, toka yule Koblan amefunga goli. Ni mechi ya ngapi leo wamecheza Simba na Yanga? Wamepata hata goli la offside? Kwa hiyo anaposema hivyo anawafurahisha tu watu wake ambao wanamfuatilia, watu wake ambao wanawafanyia kazi ili aonekane kama vile yani anafanya kazi sana. Lakini mimi nikwambie, katika msemaji ambaye ameferi katika wote waliopita Simba ni Ahmed Ally. Ila tu kwa sababu kila mtu anaingiaga na upepo wake. Ule upepo wa Simba umemkubali, ndio maana hata akisema cha kijinga watu wanamkubali kwa sababu upepo umesha. Kuna usemi mmoja unasema malaika wakiwa bado kwenye eneo la tukio, kile utakachokifanya ni heri. Lakini malaika wakishatoka ile sehemu ya riski yako, malaika wako akishasema hapa basi, kile utakachokifanya hata kama ni kizuri kinaonekana kibaya. Kwa hiyo yeye malaika zake bado wako pale Simba, kila atakachokifanya watamuunga mkono tu. Lakini kwa mtu ambaye ana akili timamu, timu ambayo imefungwa hata mwezi mmoja bado uombe mechi na timu iliyokufunga, ameongeza nini? Kuna nini alichokileta? Kumemuonyesha mabadiliko kwamba kwa timu hii sasa tunaweza tukacheza na Yanga.
Wenyewe wanasema kwamba mpira wao sasa hivi umebadilika, ndio ule mpira wa Simba wanaoitaka wao.
Simba wanaoitaka wao. Basi sawa, kama Simba wanaoitaka wao, mbona papatu papatu hapo? Mechi na wale nani wale Angola wale na Gaborone. Si ilikuwa papatu papatu, kila mtu anasema mpira umeisha nilikuwa nashikilia roho. Mpira umeisha nilikuwa nashikilia roho. Sasa wewe mpira wa kushikilia roho uombe kucheza na Yanga? Tuwe wa kweli tu, maneno ya mpira haya tuangalie mambo ya kusema. Watu wote wana akili. Usije kusema kwa kutafuta wewe sifa peke yako wakati una wauzi wengine. Haya, ameomba mechi na Yanga akapasuka tatu, atawaambiaje watu sasa? Kwa sababu ule ni mpira. Unapoomba sio kwamba unapoomba kucheza matokeo unayo wewe, matokeo yako kwenye pitch. Utaenda kukutana nao kwenye pitch. Hayo umeomba sasa ukapasuka, wewe kibarua utakuwa nacho? Kibarua utakuwa hauna. Kwa hiyo hata wasemaji wetu au vijana wetu tunawapenda sana, wanachangamsha mpira, lakini basi waangalie maneno ya kusema. Haya maneno wanayoyasema yanapokelewa na watu wa aina zote. Kuna mtu ambaye ana 0 minus anamsikiliza. Kuna mtu ambaye ana 1 plus, 100 plus anamsikiliza. Kwa hiyo wajaribu kuchambua basi hayo wanaoyaongea kwamba haya watu tunaoyaongea watayapokeaje. Ni kweli mambo ya mpira kuna chachandu, lakini chachandu zisizidi sana basi. Yeah.
Mchungaji, kuna kauli zinaanza kusikika kwamba ndani ya Young Africans kuna makundi. Kuna kundi linasema kocha tumuhitaji, kuna kundi linasema kocha anafaa kustahili kuwepo Young Africans. Ndani ya Yanga umeyaona hayo makundi?
Bahati nzuri ukisema Yanga, mimi ni kama umenisema ndani sana. Kwanza mimi sio mshabiki wa Yanga, naweza nikasema.
Wewe sio mshabiki wa Yanga.
Sio mshabiki wa Yanga.
Wewe ni nani mchungaji?
Mimi Yanga ni ya kwangu. Mimi nimo ndani ya Yanga na Yanga imo ndani yangu. Kwa hiyo kinachotokea Yanga nakifuatilia kwa umakini na kwa sababu mshabiki sana anaweza sasa shabiki tena, lakini kitu chako utasema sio changu tena. Kwa hiyo mimi yangu napoisema Yanga naifuatilia mguu kwa mguu. Wanaosema hatumtaki kocha ni mashabiki, na obviously mshabiki hana kiongozi, mshabiki hana jema, mshabiki hana baya, mshabiki hana zuri, mshabiki hampendi mtu, mshabiki hamchukii mtu. Kwa hiyo hao washabiki sisi tunawahitaji sana mashabiki kwenye timu yetu na tunawasikiliza sana.
Na hakuna hata tamko moja la mshabiki tulilolipuuza. Lakini sisi tutaenda sasa kuongea kuyachakata hao ya washabiki. Lipi jema, lipi zuri, lipo baya. Kwa sababu sio kila unaloambiwa ni baya, sio kila unaloambiwa ni zuri. Lazima uchakate kwa kutumia akili yako, uongozi uliopewa, makarama ya uongozi uliopewa na Mungu, utafikia kitu tu ambacho wao wanakitaka na wewe unakitaka, mkikusanya kwa pamoja malengo yenu yanaenda. Kwa sababu ujue kuvunja mkataba wa mtu si kazi ndogo. Unapomvunja mkataba sio unabaki tena huna mtu. Utamvunjia mkataba huyu, utaenda kuleta tena mtu wa kumpa hela. Hizo hela zinatoka wapi? Na huyu kocha hajapoteza, kacheza mechi karibu 5, kashinda zote, kafungwa goli moja tu. Sasa mpaka ubaya wa kumwona hafai yuko wapi? Unajua watu wanalinganisha Yanga ya mwaka jana na Yanga hii. Lazima tukubali kwamba lazima changes zitakuwepo, kwa sababu wachezaji wengi ni wale wale. Kuna ile kitu kinaitwa fatiki, lazima mtu imkumbe, kwa sababu mashindano haya ni makubwa na ni mengi. Kwa hiyo mtu lazima atasheki kidogo. Kwa hiyo hayo yote tuyaangalie, tusimtupie mwalimu. Tukiangalia Mbeya City tumecheza nao mara 11, tumeshinda mara 7, yeye katufunga mara 1, tumedraw mara 3. Na tumemfunga mara 3. Kwa hiyo ukijumlisha zile ndio unapata 11. Sasa hizo draw 7 zote, draw 7 zote tulizozipata kwa Mbeya City alikuwa ni force? Hapana, maana yake ni kwamba kulikuwepo makocha wengine wakubwa kama akina Nabi hawakumfunga, kina Gamondi hawakumfunga, kuna Hans Pluijm hakumfunga. Kwa hiyo tusii kudraw na Mbeya City, tusimtupie lawama akaonekana kama yeye ndo kikwazo kikubwa sana cha kutokumfunga Mbeya City. Tumeshindwa kumfunga yeye akiwa hayupo. Kwa hiyo mambo mengine mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mimi ninavyoona huyu bwana mdogo ni umri wake tu ndo unamhukumu. Hapa alikuja mtu alikuwa anaitwa Jean Pierre Bonganya, alikuwa na umri kama wake, watu hawakumwamini. Alifundisha Yanga mwezi mmoja tu akamfukuza. Shida ni kwamba wachezaji waliopo ni wakubwa, wana level kubwa. Sasa wanaona kama vile yani kocha hata hawatamsikiliza. Lakini kiukweli huyu bwana mdogo Romain Folz mpaka sasa hivi, kama ingelikuwa ni mimi ningeambiwa kwamba unamuonaje, ningempa 8 ya 10. Ningempa 8 ya 10.
Hiyo ni asilimia kubwa sana.
Asilimia kubwa sana. Ila sasa kwa sababu watu wa mpira ni watu wa mhemko, lazima mihemko nao tunaisikiliza, kwa sababu washabiki bado tunawahitaji. Tukisimamia ya kwetu tu bila kuwasikiliza, wanaweza akakususia wasije uwanjani. Lakini hiyo kiongozi hafanyi kwa kuogopa hayo. Kiongozi anafanya kutokana na talent ya uongozi wake na anayoyaona, na ndio maana wanachama wanaweza kuwa wengi, lakini sio wote wanaweza kuwa viongozi. Wanachama sio wote wanaweza kuwa viongozi, na viongozi wanaweza kuwa wanachama. Hiyo hiyo inabadilika tu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi, viongozi wa ngazi ya taifa, tunayasikiliza hayo yanayosemwa na wanachama wetu, mashabiki wetu, lazima tuyafanyie kazi, lakini sio kwa uharaka vile. Huyu ameingia mkataba hata miezi miwili bado. Kuterminate contract ya mtu ambaye hujui kama ameingia mwaka mmoja au miaka miwili ni ngumu sana, inahitaji hela nyingi. Na hawa ni wazungu, wanasimamiwa na mawakili wakubwa, mawakili wanaojua sheria za FIFA. Kwa hiyo lazima tuwe wapole tu, kama tumeingia mkenge tuvumilie mpaka pale tutakapojiridhisha, tuchukue maamuzi magumu.